Na mwisho wa siku tumeona kweli maana ya gusa, achia, twende kwao. Mmeona vijana wamepapatuka, wakapata kigoli kimoja, wakajisahau kwamba hii ni Yanga ambayo imerudi kwenye makali yake, sijui umenielewa. Sasa mwisho wa siku tumewaonesha kwamba Yanga ni wakina nani, sisi ni wakubwa hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tumewaonesha, tumechukua pointi 3 na magoli 3 kwa mpira mzuri, kwa kiwango kizuri. Goli la Clement mimi naamini mtaliona wenyewe pale CAF watalipost.
Unalizungumziaje?
Ile goli ni amazing sana. Ile goli nakumbuka mara ya mwisho alifunga mtu anaitwa Steven Gerrard kutoka Liverpool, kama mnakumbuka, ndio alikuwa anapiga magoli kama yale, magoli ya maamuzi. Leo hii kijana Clement Mzize amefanya uamuzi na amefungua njia kwa magoli yetu ya Young Down Africans. Ase tunatisha sana. Yani
Kwa hiyo ile kauli ya TRA imefana leo.
mimi nilikwambia, kama nakumbuka wewe ulinioji pia, nikakwambia TRA wazee wa touch release and attack, tunaenda kukionyesha Benjamin Mkapa, na leo tumekionyesha kweli, tumegusa, tumeachia, tumeattack. Kama umeona TRA imelipa, sisi kama TRA wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato, sasa sisi ni wakusanyaji wa pointi 3, sio za NBC tu. Sasa hivi tunakusanya hadi za CAF Champions League tumezikusanya. Yeah.
Unazungumzaje kiwango cha Kibwana Shomari kwa sababu tumeona kwenye kipindi cha kwanza kakuwa bora zaidi, lakini kwenye kipindi cha pili tumeona kama kuna kitu alikiongeza.
Ile ndio maana ya kuwa professional player, si umeelewa? Ukicheza na wachezaji wakubwa una gain vitu. Kibwana kipindi cha kwanza mimi nilikaa na jirani yangu akasema Kibwana atoke sijui vipi, nikamwambia sikiliza, huyu ni mchezaji mkubwa hapa, ndo inabidi aonyeshe ukomavu wake. Amekosea, arikave, atulie, arudi, ajisawazishe, na kweli ndo alichokifanya Kibwana. Hajatoka kwenye